Tokea hapa Kariakoo, kumbuka bado tuko kwenye hamasa za Taifa Stars. Kumbuka tarehe 2 ya mwezi wa 8 kwenye dimba la Benjamin Mkapa ndio utakuwa ufunguzi wa mashindano ya Chani. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye michuano hiyo, lakini pia tutazungumza mengine ambayo yanahusiana na michezo. Pembeni yangu nipo na Mwakitalima, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tazungumza naye hapa tuambie. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, niko na Jonas Jones JR. Mwakitalima, uko vizuri? Jambo la taifa hilo.
Mambo ya taifa hayo.
Mambo ya taifa.
Wewe unafanya mambo ya chani hayo.
Imebakia siku chache tu.
Ah, usiku wa deni ukawi kuja.
Umejiandaa vizuri?
Na kuwafuma Burkinabe. Burkinabe wanakufa mapema tu, goli 3 tu, sio nyingi.
Lakini unaonaje hamasa toka tumeanza mpaka
Hamasa inakwenda, si unaona? Kama hapo watu wanakula mduara. Aya! We. Aya, hatari hiyo bye.
Bwana, lakini kwa ujumla mambo yanakwendaje kwa namna sasa hivi tumebakia na siku 2 tu kuelekea kwenye michuano ya CHAN?
Niambie. Mimi kwanza ni mpe kongole zake Clifford Mario Ndimbo, amepambana kwa kiasi cha kuhamasisha kwa kukusanya mashabiki wa timu ya taifa toka pande zote kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa. Ninaamini uwanja unakwenda kujaa kwa mwitikio wa watu walivyochukua jezi, walivyopewa jezi. Wewe uone kiasi gani mtu ananunua tiketi ya shilingi 2000 anapewa jezi yenye thamani ya shilingi 40,000. Thamani kubwa sana. Nadhani ni heshima kubwa. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, tarehe 2 usiku ni muda mzuri wa kwenda kuenjoy, ni muda mzuri wa kwenda na familia yako kuitazama timu ya taifa.
Familia yako. Kuna watu hawajafika uwanja wa Taifa.
Na Mkapa sasa hivi wa moto umeiva. Mkapa imeiva.
Imependeza.
Mkapa inamelemeta. Kwa nini Burkinabe asife? Kwa nini kombe la chani lisije hapa? Nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo, wachezaji tunao.
Ili
Linabaki.
sawa, Mwakitalima, tunahama kidogo baada ya kuzungumza jambo la taifa.
Unaenda wapi tena? Unahamia wapi?
Tunakuja nyumbani bwana.
Nyumbani wapi? Sasa hivi tunafanya jambo la kitaifa.
Wakubwa. Lakini watu wanataka kusikia Mwakitalima bwana, na wewe furaha yako.
Unataka kusikia nini tena huku?
Kante.
Unataka kusikia nini?
Kante, tumemuona Kante. Sajili mbili tu ambazo zimetikisa kweli kweli kwa upande wa Simba.
Kante. Kante yupo. Kante yupo. Yeah.
Sajili mbili tu lakini zimetikisa kweli Tanzania.
Sasa sajili mbili tu zinatingisha Tanzania, bado hawajasema.
Bado.
Watasema. Yaani muda bado.
Lengo lenu ni nini Mwakitalima?
Tunatengeneza kikosi cha klabu bingwa.
Hilo ndio lengo lenu.
Hatutengenezi kikosi cha kumfunga fulani. Tunatengeneza kikosi cha kumfunga RS Berkane, Ahli, Esperance de Tunis, FAR Rabat, Mamelodi Sundowns, ndio tunatengeneza kikosi hicho
Na hivyo vyuma umeviona ni kwa ajili vya kuwaua kabisa
kwa ajili ya klabu bingwa na ligi kuu ya msimu wa 25-26.
Kila mtu anashusha vyuma Mwakitalima, sio mnyama.
Ni balaa hatari sana. Hatari sana.
Na saa 9 tumeambiwa kuna mwingine anashuka leo.
Sisi tuache tufanye majambo yetu. Sawa, msituingilie. Watu wakae watulie.
Watulie.
Tutaporomosha chuma kimoja baada ya kingine. Alafu niwaambie, walikuwa wanasema sijui Elie Mpanzu. Elie Mpanzu pale Simba mpaka 228 mwanzoni.
Mbili?
228 mwanzoni ndio watu waanze kumtafuta Elie Mpanzu, mtoto wa mfalme Kibisa wala kutoka mkoa wa Songwe pale Vwawa Mlowo Mbozi.
Kwa hiyo wanaomtamani tamani
Wajipange kuanzia 2029.
mtumie kwanza.
Sisi lazima tumtumie mchezaji. Alafu hao wengine wenye shida na makapi ndio watakuja kutumia baada ya sisi kutumia.
Mnamaliza kila kitu kwanza.
Sisi ndio zetu. Tunamtumia mtu.
Baya hivyo Mwakitalima.
Tunatumia sahani, tunaila, alafu tunaitupa, wewe kaokote, endelea kutumia.
Vibaya hivyo. Mnakuwa hamjali tena.
Wala ituhusu.
Kumbe ilikuwa sio rahisi wao kumpata Mpanzu.
Wanaanzia wapi? Wanaanzia wapi? Walitangaza kwamba Simba kumpata Mpanzu ardhi na mbingu. Kumbe Simba kumpata Mpanzu Sasa umekwenda supermarket, umekwenda kutafuta baga.
Supermarket baga huwezi ukapata.
Unapata supermarket baga.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwao.
Ni shughuli. Na nikupe kodi. Kuna kiongozi wao alikwenda mpaka Kongo. Ndio maana Mpanzu alichanganyikiwa. Kaenda akachukua hela za mkopo akaenda kumwagia Mpanzu wa 100 huko. Mpanzu akamwambia kipengele baba. Shida wajumbe, kipengele, watu wakala kichwa huko huko.
Wakatumia pesa na hawajapata.
Afu uzuri wa Mpanzu kachukua ile hela, kawaambia wacha niongeze nijenge mabanda mengine.
Watu mnasiri watu.
Hatutaki kusema. Mtu mkubwa kabisa ambaye kachinjwa huko kwenye kula za maoni alikwenda Kongo kumfuata Mpanzu. Tunajua, ila hatutaki kusema.
Taarifa mnazo, hamtaki kuzungumza.
Kodi zao tunazo. Tuambie tu Simba Day mwezi wa 9.
Lakini kati ya sajili ambazo zimetambulishwa mpaka sasa hivi MWAKITALIMA, usajili gani ambao umeukubali kwa upande wako kati ya hao nyota wawili wa kimataifa?
Jonas Alisoa.
Bado hajatambulishwa huyo.
Basi kuna mtu anakuja anaitwa Maema.
Kuna mtu anakuja. Hatari.
Anagusa yule. Yaani anasambaza upendo. Alafu tuna kiungo huyo mkabaji. Anakaba hata vitu visivyoonekana. Yaani kiungo aliyemleta kutoka Mamelodi Sundowns anakaba kuanzia vinavyoonekana mpaka visivyoonekana.
Ndio maana siku ile nimekuuliza mna lengo la kuibomoa Mamelodi Sundowns au mnaihamisha kutoka kule South Africa kuleta Tanzania?
Kama klabu bora Afrika Ahly walichukua mchezaji kutoka Simba, kwa nini sisi tusichukue mchezaji kutoka Mamelodi? Ahly walimchukua Louis Miquissone, RS Berkane walimchukua Chama, kwa nini sisi tusichukue mchezaji kutoka Mamelodi? Na bado Simba hii
Kuna siku mtachukua mchezaji kutoka Al Ahly
sio Ahly, Madrid, Spain.
Madrid anakuja kucheza Simba.
Ni wakubwa wenzetu. Klabu gani Tanzania hii imewahi kucheza na timu kubwa? Si tumecheza na Sevilla, timu kubwa. Tumecheza na CSKA Moscow. Simba hii, kuna klabu nyingine imecheza na timu kubwa kama hizo? Sasa hivi tunaomba friend match na Manchester United na PSG. Tunaomba nao friend match. Ala, unajua kipi kinanipa jeuri? Jailot pamoja na Betway.
Hatari hiyo. Mmeshakuwa marafiki wa
Umeiona ile jezi? Ile jezi niwaambie, jezi za Simba za msimu huu haziruhusiwi kufulia maji ya bomba.
Nimeiona.
Nenda supermarket kanunue madumu ya maji kwa ajili ya kufulia jezi ya mnyama.
Ikitokea mtu amefulia maji ya bomba,
Atakuwa ametukosea. Ni matumizi mabaya ya brand ya Simba Sports. Ni matumizi mabaya ya brand ya Simba Sports.
jezi kali sana.
Hii jezi ya Simba sasa hivi haitakiwi. Narudia tena, jezi ya msimu huu ya Simba Sports Club uruhusiwi kufulia maji ya bomba. Nenda supermarket kanunue maji ya kufulia jezi ya mnyama Simba, jezi ya msimu huu wa 2025-26.
Hapo hatujaziona jezi za msimu hizo, tumeambiwa ni za pre-season.
Nimekuambiaje? Si umeiona ile pre-season?
Nimeiona.
Watu wanatetemeka, watu wanahangaika.
Wana haha
Hapa nina oda ya watu 400 kutoka Mbeya, kutoka Bukoba.
ya jezi.
Wanasema tukilonji jezi tu hata iuzwe milioni 2. Na mimi niwaombe viongozi wa Simba pamoja na Jairuti, jezi ya mnyama sasa hivi tuuze 100,000.
Nunua.
Uone ilivyo, tunaangalia thamani na ubora.
Simba watachukua 100,000?
Nani?
Wana Simba.
Hatuna mbambamba. Kuna mwana Simba ambaye anahangaika. Hatutegemei vya bure sisi. Eti kuna supu, njoo unywe supu utapewa jezi. Sisi Simba hata wakitangaza jezi laki tutanunua. Tena nitakula jezi zote. Zote.
MWAKITALIMA unamalizaje?
Niwaambie wana Simba wakae kwa kutulia. Huu ni mwaka wa bata, huu ni mwaka wa kuenjoy. Jezi ya sasa hivi ya Simba unaingia popote pale, uwe mkutano wa Mama Samia, uwe mkutano wa rais yoyote duniani, jezi ya Mama Samia unaingia, hii jezi ya Simba utaingia nayo popote pale, iwe kanisani iwe msikitini.
Nikushukuru sana.
Tukutane
Benjamin Mkapa.
Lupaso kwenye mechi ya mbona unafurahi?
Shukrani sana. Hajafurahi kwa yale uliyozungumza MWAKITALIMA.
Mimi ngoja nikwambie.
Jezi kuuzwa 100,000. Inabidi nifurahi.
Uamini?
Naamini.
Na hii jezi sijui tutakwenda kuilonji wapi. Hii jezi viongozi wa Simba mlipo, Tafuteni chopa moja kubwa ifunge bonge la bendera la jezi kubwa, alafu izunguke nao jiji la Dar es Salaam.
Paishwe juu.
Tuna lonji jezi, watu wanaiona jezi inapepea juu, tuna lonji jezi.
Haijawahi kutokea.
Sisi si ndio,
Na umeshatoa siri sasa.
sio kutoa siri, sisi ndio role model wa vitu vyote Tanzania, iwe hamasa, iwe matamasha makubwa, event yoyote kubwa. Juzi mchezaji mmoja tukatingisha Afrika.
Unaona hii?
Mchezaji mmoja tukatingisha Afrika. Kaangalie followers kwenye page ya Simba. Mke wangu mimi yeye ni nyuma mwiko. Mke wangu nyuma mwiko. Lakini juzi nimeiba simu yake, nimeangalia kajiunga na app ya Simba. Unaona Simba walivyokuwa na followers wengi.
Ndio.
Umeona Simba walivyokuwa na followers?
Hadi nyuma mwiko wanaofuatilia.
Nyuma mwiko wako wengi sana kwenye page ya Simba. Nyuma mwiko wanataka kujua.
Wanatafuta nini unafikiri?
Wanataka kujua nini saa 6. Na ukishaingia mule tayari si tumeongeza followers. Kwa hiyo hata ukiondoka tayari ulishaingia ukatoka, tumeongeza followers. Yule mchezaji juzi ndani ya lisali moja alipata followers 2850 ndani ya lisali moja. Wakati kuna mtu walimtambulisha naye siku ile ile alipata followers 4 ndani ya masaa 19.
Mwakitalima uko sahihi kabisa.
Niko sawa.
Kwa hiyo mmewacha mbali.
Watatusubiri sana. Yaani kuifuatilia Simba ni sawa sawa umekwenda airport hapo unasubiri meli ishushe container.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Huwezi ukafananisha, na huwezi ukafananisha tui la nazi na maziwa. Rangi sawa, lakini havifanani. Ladha yake ni tofauti, na huwezi ukaweka tui la nazi kwenye supu.
Shukrani sana.
Napenda kuongea na hii.
M15.
Na natamani sana kuendelea.
Familia.
Maana nyie wambea mbea.
Familia.
Aya!